Wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
Hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano, namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.
Yes, mimi ni Costa Pius, msimulizi wako, na kuletea taarifa hii nzito ambayo inamuhusu aliyekuwa kocha Gaborone United Pantev, ambaye huyu sasa Simba imeshavunja ule ukimya na kumtangaza kuwa meneja wa timu hiyo. Lakini uhalisia uko hivi, Pantev ana UEFA A ambayo kikawaida haimruhusu kukaa benchi, na ikumbukwe kwamba hata ile mechi ya kwanza ya Simba na Gaborone kule Botswana, inaelezwa CAF pia walimzuia kukaa kwenye benchi, na mechi ya pili Gaborone walimsajili kama meneja wa timu pekee na sio kocha. Sasa Simba nao wameshamtangaza kama meneja mkuu wa timu, hivyo ataandaa timu, lakini pia Matola ndio ambaye atakaa kwenye touchline, ile touchline. Kwa hiyo Pantev ili aweze kuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba lazima apate UEFA Pro ambayo itamsaidia sana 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 kuweza kuliongoza jahazi hilo. Kwa hiyo rasmi Simba wamemtangaza kocha Gaborone United kwa Bulgaria mwenye umri wa miaka 49 kuwa meneja lakini sio kocha mkuu. Sasa maswali yanakuja kwamba ndani ya kikao cha Simba, hii ndio taarifa ambayo nakuletea. Kuna vitu vimekuwa tofauti kidogo, misunderstanding ambayo imejitokeza. Inaelezwa hili swala Mo Dewji hajafurahishwa hata kidogo, hajafurahishwa kutokana na namna ambavyo kama hajahusishwa na kumpata huyu meneja. Manake mwanzoni waliamini kwamba yeye ndio atakuwa kocha mkuu alafu Matola atakuwa kocha msaidizi, lakini hali imekuwa tofauti, mambo yameenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo anawaza kwa nini wapate mtu wa namna hiyo wakati makocha wazuri wengi wapo. Kwa hiyo kikao kizito ambacho kimejadili kwa kina, kuna misunderstanding kidogo imejitokeza, na inasadikika huenda CEO wa klabu hiyo ya Simba akabwaga manyanga muda wowote kutokana na sintofahamu ambayo imetanda kwamba kocha ameonekana katika mechi mbili na hizo mechi mbili timu imefungwa vile vile, pamoja na kushikilia bomba timu imefungwa. Je, Simba imekosa kocha ambaye wangeweza kumpata kocha mzuri zaidi angewasaidia kuweza kusogea hatua inayofuata, mwisho wa siku kutinga hatua ya makundi na kutimiza malengo yao ya kwenda fainali klabu bingwa, ama inakuwaje? Kwa hiyo kikao cha ndani kimejadili sintofahamu ambayo imetanda kuhusu kocha, lakini pia suggestion ya kumpata huyo meneja Pantev, lakini mwisho mwisho pia ilionekana kama vile muda wote CEO wa klabu ya Simba inasadikika anaweza akabwaga manyanga kutokana na namna ambavyo hakuna maelewano mazuri. Na hii kumbukwe, hivi karibuni alizungumza yule kocha wa muda ambaye ni Hemedi Morocco, Suleimani Hemedi Morocco Suleimani alieleza kwamba pale ndani ya Lunyasi kunakosekana umoja ambao ndio maana wanafanya vibaya katika michuano kadhaa, ila kama wangekuwa wameambatana kwa kitu kimoja ingekuwa ni rahisi sana wao kuweza kupata matokeo mazuri na kufanya vizuri, kwa sababu yeye kama kocha amesema wamesajili wachezaji wazuri, wana timu nzuri, lakini swala tu linaloonekana ni kwamba klabu inakosa umoja. Na sasa unajaribu kuwaza kama ni kweli hivyo, haya yamejitokeza, kama ni kweli inakuwaje mnakosa unity ambayo mnaweza mkaungana kufanya vizuri, na hata ujio wa kocha ambayo watu waliamini kocha mpya kumbe ni manager. Alafu sasa kwa sasa mchakato unaofanyika ni kuhakikisha kwamba huyo kocha anapata UEFA Pro. Kwa hiyo ndani ya muda mchache, wakati ligi imesimama, kocha apate UEFA Pro ili sasa ndo arejee katika nafasi yake. Kwa hiyo Simba imempa value, imempa thamani Pantev ambaye alikuwa hana hiyo leseni. Kwa hiyo sasa wanampambania do or die ili aweze kupata, aweze kutimiza majukumu yake kwa ufanisi. Lakini hoja inakuja, kama anakosa vigezo, ni kweli Simba imepata kocha mwenye viwango hivyo?
Au imepata tu kocha ili mradi kwa kukurupuka? Kwa nini wasingetafuta kocha ambaye ana vigezo na tayari ameshafikisha timu yake hatua kubwa kimataifa, hususan hili kombe la klabu bingwa barani Afrika, kuliko kumpima kocha kwa mchezo mmoja au michezo miwili ambayo wao wamecheza? Labda imetokea tu kule wakashinda goli moja na huko wakatoka sare bao 1-1, alafu tayari waanze kuona huyu ni kocha bora. Kwa nini wasingetafuta kocha mwingine ambaye ana vigezo, amekamilika? Hilo ndio swali ambalo baadhi ya watu wanaliuliza pale Simba kunani. Lakini ukweli ni kwamba kwa sasa kana kwamba huyu ndio meneja, alafu Suleiman Matola bado yupo sana, yeye atabaki kuwa kocha mkuu mpaka pale Pantev atakapopata ile leseni yake ile ya UEFA Pro ambayo itamwezesha sasa ama kumpa nafasi ya yeye kuwa kocha mkuu. Kwa hiyo ukweli uko hivyo, lakini hoja inatajwa huenda sasa CEO pale Simba akawa Barbara Gonzalez. Hiyo ndio taarifa ambayo imetufikia. Huenda CEO wa klabu ya Simba akawa Barbara Gonzalez, na kumbuka huyu bwana dada alishawahi kuwa katika nafasi hiyo na alifanya vizuri. Kwa hiyo huyu wa sasa inasadikika huenda akaachia ngazi, na kama ataachia basi Barbara Gonzalez yeye ndio ambaye atakuwa CEO wa klabu ya Simba. Na hii ni mipango ambayo ipo kutokana na ukubwa wa Barbara Gonzalez kuwa mjumbe tu haitoshi, lakini kama anakuwa CEO manake sasa Simba inakuwa mabegani mwake, yeye ndio kutoa maamuzi, kutafuta njia mbalimbali. Unajua mjumbe hana nguvu kuliko CEO. Unaweza ukashauri ukaonekana umeshauri tofauti na malengo ama targets ya kiongozi wako, ukaonekana wewe kidogo una changamoto na utovu wa nidhamu. Lakini kama yeye anakuwa CEO pale Simba, manake ni wazi sasa anaweza akafanya vitu vingi sana na mwisho wa siku Simba ikafanya vizuri. Na sasa taarifa zinasema inawezekana mpaka kufika Krismasi kwenye dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga wote wakawa makocha. Kama hivi Simba ina kocha, ina manager mpya ambaye atakuwa kocha, lakini pia na pale Jangwani yule kocha wao Folz naye akafungashiwa virago muda si mrefu. Atafungashiwa virago, atatafuta kocha mwingine. Kwa hiyo dabi ya Kariakoo itakuwa na sura mpya za makocha ambao wote watakuwa kwa mara ya kwanza wanakipiga katika picha kwa Mkapa Dar es Salaam. Itakuwaje? Tusubiri tuone mambo yatakavyokuwa. Ndio, hii ni Costa TV. Usiache kusubscribe channel yako.
Hello wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa.
hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano, namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.